Hesabu sura ya 11, nianzie mstari wa 16. Inasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Kisha waambie watu hawa, jitakaseni. Nitaruka hapo tena mstari wa 25. Mstari wa 25 anasema, ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri. Wakafanya nini? Lakini anasema hawakuendelea sana. Okay. Now the point here is, nisikize kwa makini sana. Hii habari ya divine connection sio swala geni kwenye maisha ya ushirika na Mungu. Sio jambo jipya. Mungu anasema ametoa yeye wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Now listen, huyu mwanadamu aliyeitwa, alafu Mungu anampa jukumu la kukamilisha wanadamu wengine. Huyu mtu anakuwa maalum sana kwenye jicho la Mungu. Anachukua nafasi ya Mungu. Kwa maana nyingine, huyu mtu anasimama mahala ambapo Yesu alitakiwa kuja kusimama mwenyewe. Huwezi ukambeza mtu wa namna hiyo. Huwezi ukacheza na mtu wa namna hiyo ukawa salama. Ngoja niwaambieni wapendwa, huwezi kuwa mtumishi bila kuwa mwanafunzi wa utumishi. Lazima kwanza uwe mwanafunzi wa utumishi, and then Mungu anakuqualify kuwa mtumishi wake. Tunaanzia mbali sana wapendwa. Tunatoka mbali mno, mbali sana. Unarekebisha, unakuwa siku hadi siku unaenda mbele. Kwa hiyo tunajivu, hata utumishi una shule yake. Ndio maana ni muhimu sana kukaa chini ya wazee. Wazee ni wale waliokutangulia kwenye utumishi. Lazima uwe na mtu hapo ambao unamsikiliza, ambaye anakukemea unakubali. Watu, ukiona huna mtu wa kukwambia acha kwa ukali na ukaacha, ukiona huna mtu hupendi kuambiwa usirudie kitu kwa ukali, ujue hujapona, ujue hauendi mahala. Utumishi tunajifunza. Mungu akamwambia Musa, kusanya hawa watu niweke sehemu ya roho yako ndani yao. Mungu hakuweka roho yake ndani ya wale watu, aliweka roho ya Musa ndani ya wale watu. Mungu anapomuita mtumishi, nazungumzia mtumishi aliyeitwa. Mungu akimuita anampa watu wa kubeba maono. Wale watu wa kubeba maono wanakuja kusaidia maono aliyopewa huyu mtu. Hawatakiwi kuja kuanzisha maono ndani ya haya maono, wala hawatakiwi kuja kuleta ushindani kwenye haya maono. Kwa hiyo connection mnayoifanya ni kwamba Mungu unapofanya chochote kwa kutambua huduma ya Lilian, chochote unachokifanya kwa kutambua huduma ya Lilian, chochote unachokifanya cha wema kwa kutambua huduma ya Lilian, yule Roho wa Mungu anayekaa ndani ya Lilian na ile neema na karama aliyoweka ndani yake Lilian inaanza kufanya kazi ndani ya maisha yako. Sema, nipe utayari, nipe utayari, nipe utayari. Na huyu Roho atendaye kazi ndani ya mtumishi wako Lilian akaandike kwa mkono wake kwenye kibao cha moyo wangu lile kusudi ulilolikusudia. Asante kwa neema hii. Inua mkono wako. Natamka neema kuu ndani ya maisha yako. Natamka neema ya ustawi kwa jina la Yesu. Mungu akakufanikishe katika mawazo yako, akakufanikishe katika kutenda kwako, akakufanikishe katika mipango yako. Mungu akakuinue tena, akupe upya, akuanze na wewe upya. Hata pale ulipokwama uende ukaanzie pale pale, na ukawaambie kwamba Mungu amesema nianzie pale pale. Pale nilipokwama naanzia hapo hapo.
Sikiliza, nisikilize. Isaka alienda kwenye nchi ambayo watu wote wanahama, watu wanakimbia. Kwa nini wanakimbia? Ina ukame, njaa ipo, ina uhitaji, haifai hata kupanda. Yeye aliyembarikiwa wa Mungu akaingia kwenye nchi, yeye akalima, akavuna mwaka huo huo. Sasa sikiliza, visima vyote vilivyofukiwa vikafukuliwa kwa jina la Yesu. Kila aina ya chemchemu iliyokatika ikaanze upya kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukawe wewe ndio mpaji wa wenye uhitaji, maana unaenda kujaa ukafurike, ukastawi kwa jina la Yesu, ukawe mfadhili wa wahitaji, maana kwako vitafurika na kumwagika na kusambaa na kugusa maisha ya wengine kwa jina la Yesu. Hautakuwa mhitaji, wala maradhi sio sehemu ya wewe, wala mauti haina nafasi na wewe. Vyote vilivyofishwa ndani ya maisha yako na vitamkia ufufuo sasa kwa jina la Yesu. Vyote vilivyonyaushwa na kukaushwa na vistawisha upya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hayuko wa kuzuia mafuriko yanayokuja kwenye maisha yako. Hayuko mchawi wala mshirikina. Hayuko shetani wala pepo. Maana Roho wa Bwana anakuchukua katika viwango vipya kwa jina la Yesu. Pale ulipowekewa mtego usiostahili, Roho wa Mungu atakuvusha kwa kupaisha. Kama Filipo alivyopaa ndivyo unapokwenda kupaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen kubwa, amen. Na sema amen kubwa. Weka mikono kwenye tumbo lako. Weka mikono kwenye tumbo lako, barikiwa mama. Sema kwa jina la Yesu, pando lolote ndani yangu lisilotokana na wewe Mungu nalikataa. Pando lolote ambalo limepandwa bila kusudi lako Mungu nalikataa. Kwa mkono wako ling'oe sasa, kwa utayari wa moyo wangu ling'oe sasa kwa jina la Yesu. Nakataa pando hilo. Haya, ling'oe, ling'oe kwa maneno ya kinywa chako. Ng'oa pando lolote ndani yako ambalo halikupandwa na Mungu, ling'oe, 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 halitakutesa. Pando lolote lisilotokana na Mungu halitakutesa tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Halitakutesa. Nasema halitakutesa. Yes, halitakutesa. Thank you Jesus. Mimi na moyo wako wewe, ng'oa, liambie ewe pando sio stahili ndani yangu, ambayo hukupandwa na Roho wa Mungu, hao ambao hukupandwa na mpango wa Mungu, ng'oka ndani yangu, ng'oka ndani yangu, likatae. Sema Roho Mtakatifu, nijaze na wewe mwenyewe. Mwambie nijaze na wewe mwenyewe, ukafurike ndani yangu na ufurikishe vilivyo vya kwako ndani yangu kwa utukufu wako Baba. Sema maneno mwenyewe, mwambie Mungu Roho Mtakatifu afurikishe vilivyo vya kwake ndani yako. Afurikishe vilivyo vya kwake ndani yako. We mwambie tu, we mwambie tu, Roho wa Mungu ni mwaminifu sana. Anaangalia kiu ya moyo wako. Afurikishe vilivyo vya kwake ndani yako. Avifurikishe vilivyo vya kwake ndani yako. Thank you Jesus. Amen. Amen. Weka mkono kwa kifua chako nitamke haya machache. Roho Mtakatifu, natamka neema yako juu ya maisha ya watoto wako hawa. Hawa ni watumishi wako ambao wamekubali kujiungamanisha na mtumishi wako Lilian. Baba, neema yako ikazidi ndani yao. Uwazidishe katika kila jambo jema. Wakauone wema wako, wauone ukuu wa uweza wako. Mkono wako ukawakumbatie. Ukawakumbatie Baba. Ukawakumbatie Mfalme wa amani. Uwafanikishe katika uhitaji wao, na zaidi sana kwa yale yanayokupa utukufu Mungu yasipungue ndani ya maisha yao, katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Nasema amen.